Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen, ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana.
Amina. Kwa majina ninaitwa Godfrey John, ni mtumishi wa Mungu. Ninatoka katika jiji la Dar es Salaam. Nimekuja hapa Shinyanga Maganzo kwa ajili ya jambo moja tuliloleta la kitumishi na la kihuduma. Nina semina hapa ambayo itafanyika kuanzia tarehe 27 ya mwezi huu wa 4. Sasa katika kuja kwenye semina nikasema ngoja nizungumze na watumishi wa Mungu wenzangu, makamanda wenzangu ambao tupo katika kazi moja ya kufanya kazi ya Mungu. Tupo kwenye shamba hili lililojawa na miba mbigili pamoja na kila wanyama wakali wenye sumu mbalimbali.
Amen.
Sasa samani kwanza, kabla hatujafika mbali, kwa majina unaitwa nani mtumishi wa Mungu?
Kwa majina naitwa Mchungaji Isaac Zebulon Mwangama, Mnyakyusa aliyeokoka.
Amina sana. Kumbe wewe ni mtu wa Kinyakyusa wa Mbeya?
Wa Mbeya kabisa.
Wapi, Kyela au sehemu gani?
Tukuyu.
Tukuyu. Hongera sana baba.
Amina, barikiwe.
Ninashukuru sana na imani hapa nilipofika umenikaribisha vizuri sana katika kanisa lako.
Ndio.
Ninashukuru sana kwa ukarimu wako ulionionyesha ukanikaribisha hata kufika kanisani kwako hapa.
Amen.
Hivi mazingira haya kunaitwa maeneo gani na mtaa gani huu?
Hii ni kata ya Maganzo, mtaa wa Nguzo Mbili.
Mtaa wa Nguzo Mbili.
Ndio.
Hivi huku Nguzo Mbili na Maganzo wageni tunaruhusiwa kuja au nisije nikapigwa mimi nikaondoka na mangeo? Tunaruhusiwa kuja mtumishi?
Hamna, kwa sababu upo ndani ya kata, kwa hiyo
Kwa hiyo tunapofika Maganzo watumishi tuwe huru.
Kuwa huru.
Hakuna vita, tusije tukapigwa tukajikuta tumelala nje.
Vita vitakuwepo kama mmekuja kuleta vita.
Sasa sisi ni watu wa vita, lakini kumbuka sisi ni watu wa vita.
Ndio.
Tunaharibu ajenda za watu, nisije nikalala nje mtumishi.
Tunaye Mungu mwenyewe.
Tunaye Mungu Amina sana.
atapigana.
Kwa imani umenitia nguvu kwamba tunaye Mungu atapigana na sisi. Kwa hiyo basi hilo jambo kwangu limekuwa jepesi. Tayari nishapata watu wenyeji hapa, wataniombea, wataniweka mikononi mwao, pia watanisogeza kwa Mungu na kwa malaika.
Amen.
Basi ninashukuru sana.
Amen.
Sasa Pastor Isaac Mwangama, ninatamani kukuuliza swali hili kwako. Ninajua linaweza likapata majibu. Mimi nilipofika hapa nikawa najiuliza uliza kutokana na mazingira ninavyoyaona na watu namna ninavyowaona, na kama unavyojua sometime mambo ya rohoni yanaonekana rohoni, yaweza kuwa kuna vitu nimeviona rohoni. Hivi mtumishi, unaweza ukaniambia changamoto ni ipi haswa kwa watumishi wa Shinyanga Maganzo, hususan katika area hii mlioko, katika watu ambao nimeona kama wanachimbachimba madini. Hivi changamoto zake ni zipi haswa kwenye utumishi wenu mnazokutana nazo hapa Shinyanga Maganzo?
Amina, ubarikiwe sana. Changamoto zipo. Changamoto kubwa sana ambayo tulionayo ni kupambana na madhabahu za kiganga au madhabahu za asili.
ndio
Kwa sababu chimbuko kubwa watu wengi wametoka kwenye ufalme mwingine wa giza. Wametoka kwenye ufalme mwingine wa giza. Sasa huo ufalme mwingine wa giza sisi wenyewe ndio, sisi kama watumishi wa Mungu ndio tunaweza tukawakomboa kutoka huko.
Sawa sawa.
Amen.
Kwa hiyo changamoto za hapa ni watu wengi kuwa katika ufalme wa giza.
Ndio, walikuwepo wanaamini, lakini sasa kwa tangia tumeanza kuhubiri Injili, neno la Mungu linapoenea giza huwa linaondoka. Tunaona watu wanazidi kufunguliwa, wanakuja sasa upande wa pili ambako kwa Mungu wetu aliye hai.
Na je, mtumishi, katika mazingira haya leo ambayo umenikaribisha kwako, hivi hapa una muda wa miaka mingapi toka umefika hapa Maganzo Shinyanga?
Nina muda wa miaka 3 mpaka sasa.
Au una muda wa miaka 3?
Ndio.
Unaweza ukaniambia ni changamoto gani haswa ambayo ulishawahi kukutana nayo kwenye utumishi wako ambayo inaweza ikawa ni historia katika huduma toka uanze kufanya huduma?
Changamoto zipo.
Sawa.
Lakini nimekutana nazo nyingi, nadhani kama nilivyosema tangia nimefika mahali hapa nimekutana na changamoto nyingi sana.
Ndio.
Kuna wakati mimi mpaka mtaa mzima ulininyima umeme kwa sababu ya, nadhani kama unavyoelewa watumishi wa Mungu, kuna changamoto hapa na pale.
Ndio.
Ndio, lakini nilipofika hapa nilipambana sana na madhabahu ambayo ni madhabahu ya mji.
Ndio.
Ndio, madhabahu ya mji. Madhabahu ya mji nimepambana nayo sana.
Ndio.
Pia kuna wakati pia mwingine ambao nilikuwepo katika ibada, Kuna mganga alitoka kama alikotoka, sijui alitoka wapi. Ndani ya maombi yale ya kuvunja ile madhabahu ya mji, aliingia mpaka kanisani. Kwa hiyo alipoingia Mungu akaanguka mbele ya madhabahu hapo, tukamwombea na akafunguliwa kwa kweli. Na sasa ameokoka, anamtumikia Mungu, anashuhudia watu. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana.
Sawa mtumishi, ninasikia kwamba hapa Maganzo na huu mkoa wa Shinyanga watu wengi sana wanaoishi katika mkoa wa Shinyanga wanapenda mambo yale ya giza giza, yaani maana yake wanapenda kwenda kwa waganga, alafu baadaye wengine unakuta wanaenda kanisani. Ili jambo kama mtumishi wa Mungu hujakutana na watu wa design hiyo ambao wanatoka kanisani wanaenda kwa waganga, alafu kesho yake tena wanarudi kanisani? Hicho kitu kama nimekutana nacho, nimeambiwa wewe hicho kitu hujakiona mahali hapa.
Hizo changamoto zipo. Hivyo vitu vimetokea sana, lakini kwa mimi hapa haijawahi tokea. Ila kuna mahali sehemu nyingi ambazo nimefanya huduma huwa zimetokea. Yaani mtu anaweza akawa ametoka kanisani afu baadaye huyo anaenda kwa mganga wa kienyeji. Ndio maana unakutana na changamoto fulani, unafanya huduma, mtu anaanguka mara kwa mara. Anaanguka mara kwa mara kwa sababu gani? Anapokuja ibadani, akirudi nyumbani anarudia tena ile miungu ya kwao. Ndio, kwa hiyo ndio changamoto ambayo tunaendelea kupambana nayo.
Nikuulize tu swali moja la kizushi. Vipi usiku jua zipitipiti ndege?
Kwa hapa huwa zinapita, lakini sasa kwa hapa zikipita zinakutana na moto. Zinakutana na moto, na pia na wakati nafika nasikia kulikuwepo na ukifika kila njia panda unakutana na mpasua viungo, mpasua nazi. Wametengeneza madhabahu zao hapo, wamechinja kuku na nini. Lakini nilivyokutana na hiyo changamoto, nilienda kwenye pale njia panda, nikaomba, nikaomba, nikavunja vile madhabahu. Kwa hiyo nikaona hata watu wameanza kidogo wanaona nuru, wanaenda makanisani, wanaingia makanisani, japokuwa kama unavyosema ya maana unakuta mtu anaingia kanisani hapa anaenda kwa mganga wa kienyeji. Lakini pia tunachomshukuru Mungu, ile hatua tu ya kuingia, tunaamini kuna siku anabadilika, kila kitu kinavunjika, kinaharibiwa.
Amina sana.
Amen.
Kwa hiyo ni watu waweze kujua kwamba Shinyanga kumeandamwa na madhabahu za giza kwa sababu ya mila na taratibu za Wasukuma.
Ya, japokuwa sasa imesha nani kwa sababu ya mila za Kisukuma, lakini sasa hivi tunachomshukuru Mungu, mwingiliano umekuwa mkubwa. Kwa hiyo mwingiliano pia umekuja kusaidia kwa ajili ya kubadilisha mazingira. Ndio.
Sawa, mtumishi wa Mungu, ninakushukuru sana kwa kuweza kunipa neema.
Amina.
Na hiki kibali cha kufika kwako.
Amina.
Kwa majina uliniambia unaitwa mchungaji nani?
Mchungaji Isaac Zebulon Mwangama, nachunga kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Amina sana. Mungu akubariki.
Amina.
Tena akubariki sana sana.
Amina.
Amina, barikiwa baba.
Amina.
Amina sana.